Kwa sababu mtoto ambaye nilizaa hiki kichinjio kikianzwa, saa hizi yuko karibu grade 9. Na hakuna chochote ambacho nimenufaika nacho, ni harufu tu ndio inanishibisha hapa. Mbaya, harufu ni mbaya, manukato ndio mazuri, lakini hiyo ni harufu mbaya. Huenda nilitarajia wakati nimeona maji yamechimbwa nikafikiri labda huenda nitanufaika na maji. Maji yenyewe hayafanyi kazi. Hiki kichinjio sisi tunajua ni cha siasa, kwa sababu kama saa hii 2026, 2027 inakuja, MCA akikuja hapa atatuahidi kitatengenezwa, nitakitengeneza, nitahakikisha. Mbunge akikuja anahakikisha nitakitengeneza. MP akikuja, gavana akikuja. Sasa hii tunasubiri misimu ya siasa ndio tusikie hadithi, kwa sababu manufaa hayapo. Sisi tulijua kichinjio ni Migori County nzima, na tunajua Kuria ndio inatoa mnada mkubwa wa ng'ombe. Mabera ndio mnada mkubwa ambapo ng'ombe zenye zinaenda huku zinaenda Nairobi, zingechinjiwa hapa Nairobi wapelekewe nyama, lakini sisi tunatoa ng'ombe zinaenda, sisi tunabaki hivyo. Jamani, watutengenezee basi hata maji tu tunufaike na maji. Kama wamekataa kututengenezea tupate kazi, watutengenezee hata maji, yatatusaidia tu kwa
Ng'ombe ambazo zinachinjwa hapa kwa kusema kweli ni chache, na hii ni kitu ya county government. Unaweza pata hata kwa siku moja ati ng'ombe inachinjwa moja kichinjio ya county. Sasa hatujui kama ni ya county government ya Migori ama kuna county ingine. Kwa hivyo tunaomba sana hapa tuko na vijana wengi wale ambao wangeweza kufanya kazi, lakini sasa hapa ndio walikuwa wanategemea. Sasa inafanya unapata wanachinja ng'ombe moja, kweli ng'ombe moja hawezi pata kazi. Kwa hivyo tunaomba sana, mimi nalilia sana maji, ndio hawa watu wanaishi hapa karibu hivi na hii slaughter, ile benefit wangeweza kupata pasipo na kazi, wangeweza kupata benefit ya maji.
Kimekuwa kitega uchumi kwa magavana wote wenye wanakuja. Tuanze na Obado, alikuja akasema kama kichinjio itafanya kazi tusimpatie kura, lakini akapita two term akaenda ameenda. Ochilo amekuja ameingia serikalini pia amekuja amesema ya kwamba kichinjio haiwezi fanya kazi, mimi kabla sijatoka mamlakani. Ndio hii hapa tunachinja ng'ombe moja kuanzia asubuhi, watu wanasumbuka tu hapa. Okay, maji, unasikia kila mtu analilia tu maji, maji, maji. Na kama ukweli kabisa eti kichinjio haiwezi kufanya kitu yoyote, tufanye maendeleo mengine humu ndani. Tunaweza amua hata kulima huku ndani mahindi, tuko tunauza sehemu zingine, ama wachukue ile sokoni iko pale, tuilete penye ilikuwa hapa, ndio ilikuwa kitambo, ndio ilikuwa soko. Wamama wafanyie kazi hapa, watoke kwa barabara pale. Kama hii itakuwa ni kitega uchumi kwa watu wawili watatu.
Hata wengine kutoka nje waje wafanye kazi hapa ndani. Angalia vitu kama hiyo. Vitu kama hiyo ilikuwa inataka ifanyiwe value chain. Sasa ni vitu gani inafanya kama hiyo? Ni uvundo tunapata hapo ndani. Hakuna treatment yoyote ambayo tunafanya. Mavi ndio hiyo hapa. Samadi ndio hiyo. Angalia vile mitaro hakuna. Kwa hivyo tunasema governor wetu Ochilo Ayacko, tafadhali angalia, kuja hata ground. Kuanzia kichinjio ianze kujengwa, hata sijawahi kuona governor amekuja hapa amefanya mkutano wake hapa. Unaona? Anatuma tuma ofisa wake ambao wanakuja hapa dakika mbili tatu wametoka wameenda. Kwa hivyo tafadhalini, serikali yake ambayo anategemea haifanyi kazi vizuri, na sisi tunaangalia mbele, siku zimefika, tutajaji yeye kulingana na kazi ambayo amefanya. Kama sisi kichinjio tulikuwa na mategemeo mengi kwamba tuajiri vijana karibu vijana 100 hapa. Ukiona ni watu watatu wanafanya kazi na tuwajui hata wanatoka wapi. Kwa hivyo siku ikifika hii hatutaambia story nyingine, tutaangalia serikali ambayo inaweza kutusaidia.